Vyema wananchi wakaelewa kwamba agizo linaweza kuwa rahisi katika kulitamka, lakini utekelezaji wake ukawa na mikondo mingi ya kufanya. Mojawapo ni kwamba amezungumza kupitia kwenye uchochoro tu wa kuitisha baraza, tena akaliqualify baraza maalum ambalo huwa linatoa wigo mpana kushirikisha na watu wengine, ikiwa ni wananchi, taasisi mbalimbali, au tuseme wadau wa swala zima la mchakato wa katiba. Ofisi ya msajili sasa hivi haisimamii mchakato. Sisi ni kama washereheshaji, labda nitumie neno washereheshaji, kwamba tunafanya initiative za mwanzo katika utekelezaji wa agizo. Katiba haimgusi mwanasiasa peke yake. Katiba ni pana, inagusa kila mwananchi. Kwa hiyo inatakiwa kila mwananchi ashiriki. Lakini mmeona agizo la Mheshimiwa Rais ni kwamba na wananchi wafanye nini? Washirikishwe. Lakini pia hatuwezi kukwepa ukweli kwamba mchakato wa katiba ni zao la kisiasa. Kwa hiyo hatuwezi kuweka pembeni wanasiasa. Kwa hiyo kwa pamoja hawa wakishirikiana kwa maslahi ya taifa tutakwenda mbele kuliko kuweka mianya ya kuzua mijadala ambayo pengine ikawa ndio chanzo cha kukwamisha. Utekelezaji umeanza immediately. Hivi tunavyoongea na mimi hapa, nimetoka Dodoma jana, lakini bado kuna timu nyingine imebaki Dodoma kuandaa na kuendelea kuandaa mkakati mzima wa namna ya kushughulikia swala hili.
Kama mlezi wa vyama vya siasa, nini ushauri wako kwa vyama ambavyo vitashiriki hasa katika huu mchakato? Unadhani ni vitu gani wanapaswa kuzingatia zaidi?
Wananchi wenyewe wanasema swala la mchakato wa katiba lisishirikishe wanasiasa peke yake. Kwa hiyo wanasiasa wanatakiwa walione hilo. Lakini pia mnatakiwa muelewe kwamba wanasiasa ni wawakilishi wa hawa wananchi. Kwa hiyo tunachotaka kusema hapa ni nini? Kwamba pengine katika swala zima la maandalizi ya swala zima la mchakato tutoe muda wa kutosha watu waweze kukaa kwenye makundi yanayowahusu kuweza kuandaa maoni ambayo yatakuja kuletwa kwenye huo mkutano mkuu. Maana wakati mwingine tunasema tuitishe mkutano maalum, watu wanategemea tuitishe kesho. Wale wajumbe wanaokuja wanakuja na mawazo yao wao, wanakuwa waleti mawazo ya uwakilishi wa yale makundi yao maalum wanakotoka. Kwa hiyo pengine tufahamu tu kwamba huu muda uliotolewa wa maandalizi, mimi ni wasii kwanza wananchi kwa ujumla, kila mtu alipo kwenye nafasi yake na kwenye kundi lake husika, wajiandae na maoni kuntu ambayo wanasema tukiwakilisha yataleta tija katika mchakato mzima wa katiba. Lakini na wanasiasa, mimi napenda niwasii waheshimu kauli ya wananchi kwamba waone kwamba kuna umuhimu vyama vyao au wanasiasa waone umuhimu wa ushiriki wa wananchi kwamba ni muhimu katika swala zima la mchakato wa katiba. Kauli yangu ambayo ningependa wananchi wawe nayo, wawe wavumilivu. Wawe wavumilivu na kukubali process tuende nayo itusaidie kufika mahali ambapo hatutakwama tukajikuta tunarudi nyuma. Mkumbuke kuna mahali imesemekana Mheshimiwa Rais ameshauriwa kilichotokea huko 2014 kukwaza mchakato ambao ulikuwa umeshaanza, basi tukwepe kisijitokeze safari hii. Na ndio hiyo inaashiria kwamba chochote tunachopanga kukifanya basi tuwe makini katika kujaribu kuangalia wapi tulikosea safari hii katika swala hili zima tusikosee.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.